Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Khadija Omar Kopa, wanasema malkia wa mipasho. Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, niko hapa Tanzania. Watu wote wanajua maarufu. Nimefurahi sana mheshimiwa leo kutuita na tukapata kusema maneno yetu. Kwanza mimi jambo la umoja ndio limenigusa sana, kwa sababu sisi wasanii hatuna umoja, na hasa wasanii hatuna umoja. Wasanii wa Bongo Flava na wasanii wengine wanajihisi kama wao wasanii wa taarabu kama ni watu kidogo waliokuwa sio wenzao, ni watu kidogo wa hali ya chini, labda maskini maskini hivi. Kwa hiyo vitu vingi hawatushirikishi, na ndio maana watu wa taarabu mara nyingi tuko nyuma kwa ajili yenu. Kwanza pia nataka kutoa masikitiko yangu makubwa sana kwa serikali. Pindipo wasanii wetu hawa Bongo Flava wakitokezea kufariki au wa Bongo Movie wanapewa uzito mkubwa sana. Tumeikiwa kwenye kundi gani? Manake zamani hata kwenye maredio tulikuwa tunaambiwa muziki wetu ni wa Kiislamu sijui. Kwa hiyo hicho kitu mimi kinaniumiza sana, na hata watu wa makampuni hao wakifanya matamasha yao si mara nyingi kuwachukua wasanii wa taarabu. Nawashukuru watu wa festival ya Wasafi na Fiesta na Kili waliwahi kuniona mimi na nikashiriki kwenye matamasha yao, nashukuru. Lakini mimi niko peke yangu, niko na wenzangu, siko peke yangu. Wako waimbaji wazuri wazuri. Wasanii wa taarabu sasa hivi hawawezi kwenda juu kutokana na mambo mengi ya ukiritimba yaliyokuwepo. Matokeo yake wameishia kupigia baa, kupigia pombe. Na mtu anaweza kutoka na chupa yake nyumbani kajaza maji akaweka juu ya meza akasikiliza nyimbo zote kisha kaondoka. Kwa hiyo ina maana hata tukifanya show zetu hazina mwamko kwa sababu waimbaji wote washaonekana mabaa kila siku. Labda Hadija Kopa ndo haonekani kwenye baa kwenda kuimba kiingilio bia. Maana mia ukinichukua lazima hata 3,000 basi uweke kiingilio. Kwa hiyo mimi naomba na sisi wasanii wa taarabu mnapofanya vitu vyenu mtushirikishe, mtupe nafasi, mtushirikishe kwenye mambo mengi. Hata wewe Haji Manara juzi umezindua perfume yako, hata msanii wa taarabu kumshirikisha hata mie basi. Nakwambia ni ukweli. Sasa naomba kama umoja huo uwe umoja kwa wasanii wote, sio umoja kwa baadhi ya wasanii tu. Nawapeni live hiyo. Kwa hiyo vitu vingine vyote ambao nashukuru mheshimiwa kwa kuviona, lakini vile vile kuna swala tulilizungumza siku ile, ulisema kama tukitapofanya video zetu tupewe nafasi kwenye sehemu mbalimbali ya Tanzania kufanya, lakini imekuwa tabu sana. Sehemu nyingine tukienda tunalipishwa, imekuwa adhabu. Ukienda unataka kufanya kwenye location zao adhabu 200,000 300,000, na sisi kama si watu wa taarabu mifuko yetu midogo. Ila tunashukuru ya mambo ya mkopo, tutakuja sana, utatuchoka, tutakuja kwa sababu watu wanataka kutoa nyimbo hawana uwezo, na ndio maana wasanii wa taarabu sasa hivi unaona hawatoki kuwa mastaa. Wasanii tumebaki sie kwa sababu hawana uwezo mtu kujihudumia kufanya nyimbo akajilipia na